Tunatamani kweli kujua kwa sababu tunajua mahusiano bwana, nyinyi hamjatafutiwa. Sio kwamba Billnass ulitafutiwa kwamba mchumba huyu mtoto wa mzee Mfinanga sijui nini.
Nishakwambia gea kaanza yeye huyu. Usumbufu aliuanza huyu mwanaibu
Alianza huyu usumbufu. Atuambie Bilnenga, wewe mlianza mlikutana wapi na mkaanzisha mahusiano yenu?
Usumbufu kaanza Nandy huyu.
Kwa haraka haraka sisi tulisoma chuo kimoja. Kwa wakati tupo chuoni tulikuwa tunafahamiana kwa mbali, sio sana. Then yeye akaenda Nigeria kwenye mashindano ya techno, tukawa tuna chat kidogo DM, lakini kwa mara ya kwanza napata namba yake ilikuwa kwenye interview ya redio. Tulienda kwenye interview akawa amechelewa, kwa hiyo nikapewa namba yake kwa ajili ya kumwambia ambayo yamejiri pale.
Alichelewa kwenye interview.
Yeah.
Okay.
Lakini mahusiano yalianza rasmi kwenye tamasha la Fiesta, ilikuwa 2016.
Kwa hiyo mlianzia mkoani.
Of course. Yeah.
Mkoa gani hiyo Fiesta ilikuwa?
Mkoa gani? Mkoa gani?
Ukaribu ulikuwa zaidi kwenye Fiesta. Ile Fiesta ilikuwa inaenda, tulianza kuongea Mwanza.
No, mkoa Mwanza.
Mwanza ndio tulikuwa tunaongea, lakini mahusiano rasmi yalianza kwa sababu tulikuwa kwenye ile tour, mikoa ilikuwa mingi, lakini kuna Fiesta moja tulienda Sumbawanga, lakini tulilala Mbeya.
Mkamalizia wapi?
Kwa hiyo tulikaa siku kadhaa Mbeya pale, tukaenda Sumbawanga, tukarudi tena Mbeya, basi.
Kila mtu alikuwa na room yake, si ndio?
Yeah, of course.
Hamna shida.
Yeah, kila mtu alikuwa na
Kwa hiyo ndo baada ya hapo mahusiano yenu yakaanza rasmi.
yeah, pale ndo mahusiano yalianza rasmi kwenye ile tamasha la
Mwijaku alituambia kwamba kuna kipindi mlitengana, mliachana kabisa, mahusiano yalimalizika, lakini baadaye tena akaja kuanza upya.
ndio sahihi kabisa. Yeah.
Na yenyewe tunatamani nani ambaye sasa aliamua kuyarudisha, na inaonekana mlikuwa
Yeah.
Halo.
mnapendana hasa, japo yalikuwa yamevunjika.
Hey, bwana samahani hapo hapo jamani.
Nini tena?
Samahani jamani.
Mbona hivyo Steve?
Al Jazeera. Al Jazeera.
Al Jazeera.
Assalamu alaikum. Tayari jamani leo
Jamani, Steve anaongea na simu, huyo mdhamini sponsor.
Al Jazeera. Assalamu alaikum.
Jamani, Steve weka kwa chini kwenye mic.
Yala yala yala. Alhamdulillah. Alhamdulillah. يا في العادل لكل معنى الناس بالنادي اللي على الناس العظيم والامنين العظيم.
Jamani, eti Steve Nyerere anaongea na simu ya Al Jazeera.
Wedding مبهوت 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 مبروك مبروك.
Jamani, basi sawa. Steve Nyerere wakati anaendelea kuzungumza na simu na Al Jazeera, sisi tuendelee na maongezi yetu na Billnass.
يلا wewe Al Jazeera يا فضلة والله بالناس يا هذا هزيني يا ناني يا هذا هزيني يا كل هذا والله يلا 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 ان شاء الله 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 ان شاء الله.
Basi mwambie utaongea naye baadaye.
msalimie msalimie
Ngoja Mwijaku.
Wadhkuruni llahi fadhkuru ala dhikrillahi kathira.
يلا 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 ان شاء الله ان شاء الله ولا ان شاء الله ولا ان شاء الله
Mwijaku, tunaomba tuendelee na mazungumzo kwanza na Billnass. Na Billnass tuendelee, mwenyekiti wako huyo umemwona?
Billnass, hebu
tayari
Kabla anakuongea na watu
nikwambia huo
anakuja.
wa Warabuni.
upande wa kiumeni, si upande wa kikeni.
Sawa.
Billnass amekuuliza swali, jibu hilo swali.
Ajibu kwanza swali langu,
Mlitengana pa katikati, mlikuwa chui na paka. We, mlikuwa hamuongei. Huyu alikuwa FM na wewe ukianzisha mambo yako, mlikuwa hamuongei. Hilo tunalijua.
Tuendelee Billnass.
Yeah, tulitengana, kila mtu akawa na mahusiano yake, umeelewa? Kwa hiyo
Wewe ulikuwa na mahusiano mengine ulianza kuanzisha.
Na mtoto alipata kule.
kabisa.
Na Nandy?
Na yeye alikuwa na mahusiano yake, yeah. Alikuwa na mahusiano yake na mimi nilikuwa na mahusiano yangu. Kwa hiyo kila mtu alikuwa kwenye mahusiano yake kwa kipindi tuliachana kwa muda mrefu. Kwa hiyo wakati niko kwenye mahusiano mengine, lakini tulikuwa tu washikaji, ya, kutokana na kazi zetu za muziki mara nyingi tunakutana na nini. Kwa hiyo wakati tumekutana sana kipindi tulivyofanya wimbo wa Bugana. Unajua Bugana tulishoot hadi tunatoa wimbo hatukuwa tuna mahusiano. Kwa hiyo zile tulikuwa tunafanya interview za pamoja, especially kwa mfano interview tulifanya Millard Ayo ilikuwa ni usiku, kwa hiyo kuna kupitiana zile usiku. Kwa hiyo ule wimbo ulitengeneza wivu katika mahusiano ambayo nilikuwa nayo wakati huo. Kwa hiyo kule kulivyokuwa na kuna waka moto na huku nakuta kidogo tunazungumza vizuri, yeah, na mwenzangu hakuwa muelewa, though namueleza hii tunafanya kazi na nini nini.
Ibugana. Unapozwa, maongezi
Kwa hiyo yeah, kulianza msuguano kule.
akawa analeta wivu.
Alileta wivu au uko unapiga ingia toka?
Mimi nilikuwa niko sawa wakati huo, lakini niliuona upendo zaidi kwa mke
Ndio. Kwa Nandy.
Lakini wakati unaona upendo kwa Nandy, yeye mahusiano yake yalikuwa mazuri. Kwa hiyo wewe umemshawishi mwenzio.
Wakati huo Nandy alikuwa hana mahusiano.
Wakati tunaishi kufanya bugana alikuwa hana mahusiano.
Siku gani?
Yeah.
Ulikuwa huna mtu? Eh? Toa sauti basi.
Sasa
Sina mic. Yeah,
shika hii na chukua hii. Aha.
nilikuwa sina mahusiano kipindi hicho.
Ulikuwa huna mahusiano. Kwa hiyo bwana mkubwa alipowekeza hapa kabisa. Wewe ulikuwa husikii hivi kwa sababu huyu mahusiano yake aliyaweka wazi yale. Ulimwamini vipi kama kule kamaliza?
Niseme.
Sema.
Tulikaa tukakubaliana kwamba tukirudiana, okay, tunataka kurudiana kwa vitu vyote vinyooke. Mimi kwangu mimi nilikuwa nimenyooka, nilikuwa sina mahusiano, yeye alikuwa na mahusiano. Kwa hiyo nikamwambia achague chaguo sahihi, yeye yuko happy wapi, anahisi yuko comfortable wapi. Na this time kwa sababu tunajuana sana, tushakuwa, this time iwe serious, ni vitu ambavyo vimefocus. Akasema I'm happy kwako and I think tunaweza tukasogeza ili gurudumu vizuri. Then akamwambia tu.
Aha.
Kamwambia it's over.
Na akamwambia.
Sasa kwani msingeshirikiana tu mkawa wawili? Na vipi kualika maex?
Wali kwa
Siruhusu hilo swali.
Kualika maex tena?
Mwenyekiti haruhusu hilo swala.
Siruhusu kabisa hilo swali.
Mwaliko ni binadamu.
Mwenyekiti.
Ni historia ya Billnass.
No, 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 no.
Hello.
Swala lako
Wewe unashindana mwenyekiti, mwenyekiti kasema hakuna hakuna.
Unapata wapi hiyo nguvu? Mimi ndio mwenyekiti wako,
Hataki.
Hebu muone.
siruhusu maswali hayo. Siwezi kuruhusu maswali hayo. Aalike ili iweje?
unasikia Mwijaku?
Unataka kuniharibia shughuli? Hata wewe mwenyewe uko katika priority ya kukuangalia uingie harusini hapa.
Au asiingie.
Lakini upande wa kikeni, upande wa kikeni lazima tuingie sisi.
Nakuelewa, nakuelewa.
Upande wa kikeni kuna kadi zenu 10, sidhani kama umo.
Utake usitake. Hivyo. Billnass unasema?
Ulikuwa unasema kama wangekubali kuwa wawili. Of course alikubali, alikubali, alikubali.
Kuwa wawili.
Na ndio maana ndio nilipoona upendo wake kwa sababu alikubali kuwa na mwenzie
Sio wewe namjua.
Sharing is caring.
ya kwa wakati. Alikubali kuwa na mwenzie. Yes, ndio. Na ukweli ulikuwa hivyo ya.
Yeah.
Alikubali kuwa na mwenzie na pale ndipo nilipoona upendo kwa sababu wakati mwingine tulikuwa tunakuwa wote napigiwa na yule na wakati mwingine yani hivyo.
Na hiyo
Kwa kuna wakati nilikuwa Dr.
Nani anavumilia, unaongea unamaliza.
Mwaka fulani.
no, naweza kuyajibu ni kwa sababu nilitaka achague kitu chake sahihi, kwa sababu nimemkuta na mahusiano yake.
Alivumilia sana.
Mimi nilikuwa sina mahusiano na nilikuwa siko tayari kuwa na mahusiano kwa sababu nilikuwa niko kwenye frustration zangu. Kwa hiyo nikamwambia sitaki urush kwa sababu nakujua tangia muda, kuchagua kitu chako sahihi unachokitaka.
Ndio.
Nikampa muda, I think miezi miwili au unakumbuka miezi miwili, si miwili. Nilipompa muda anapigiwa na mpenzi wake nasikia, and then si tunaongea na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ilipofika muda wangu ulipoisha, nikamwambia na kuchagua, akaniambia nimekuchagua wewe, akapigiwa simu akaambiwa.
Sasa hivi karibuni Billnass bado amekuwa akiendelea kucomment kwenye picha zako, labda nitaongeza mke wa pili, labda unuzi.
Sio mchezo.
Hauoni zile zinaweza zikarudisha kuwa pengine kuna mwanya umetokea sehemu nyingine? Nimeona naona unachekelea zile comment.
No, na tunataniana sana.
Anafanya kwa umeruhusu utani wa hivyo?
Tunataniana
Si ndio maana umeruhusu utani wa hivyo?
So nimeruhusu afanye.
Kwa sababu hapo sasa umekuwa specific.
Ni utani. Tunataniana.
Jose Mara ana swali.
Mnakwenda kufunga ndoa ni swala la heri sana, swala la baraka. Unahisi sasa hivi ndio ni wakati sahihi kuliko wakati wote, kwa sababu mna mahusiano muda mrefu sana na mmepitia vitu vingi sana?
Yeah, ni wakati sahihi sana. Sasa hivi ni wakati sahihi. Kwa sababu pia ukikumbuka, alishawahi kunisurprise pete ya mara ya kwanza ambayo alishawahi, yeah. Lakini alikuwa yuko willing kipindi kile, lakini ndoa ni makubaliano ya watu wawili. Mimi kwa upande wangu ilikuwa naona bado kuingia kwenye ndoa. Kwa hiyo tukakaa chini kwamba okay fine, na pia ilikuwa ile pete ya official ya wazazi na nini, na huku kwao alipigiwa akaambiwa sio sawa, na mimi nikaambiwa sio sawa. Kwa hiyo tukajipa tena muda wa kuona tunaweza kuingia, tunaweza kufanya kweli, tunaweza tukakaa. Unajua uchumba na ndoa ni vitu viwili tofauti. Tutaweza. Tukaamua kwamba ni muda sahihi.
Mama Shiba kwa upendeleo. Jamani, najua kwa watu wana maswali yao, mimi nakwambia.
Ngoja, kuna moja mimi la kwangu nataka nimuulize Billnass.
Pigia la kwako alafu huku jamani kama kuna mtu mwenye swali lake mimi narudi na watu wa huko hao ndugu zangu.
Sawa, najua kuna vitu vingi sana Billnass umekumbana navyo katika mahusiano yenu wewe na Nandy mpaka sasa umeamua kufunga naye ndoa. Aha, changamoto nyingi nyingi sana umepitia, lakini nafikiri ukaamua kufunga Masikio, macho, ukaamua kuvaa miwani ambao usione na ukaendelea na mahaba yako. Niambie jambo gani, yani kitu gani kikubwa zaidi ambacho unakipenda kwa Nandy ambacho kinakuvutia zaidi mpaka umeamua kufunga naye ndoa pamoja na yote?
Wewe Mashiba hujui bwana. Anajiweza Nandy wewe.
Kusema kujiweza sio kweli, kwa sababu yeye anajua hata mtu ambao alikuwa anapambana naye alikuwa muwezi. Kwa kujiweza unavyodhani hivyo, kwa namna anayosema Musa.
Alikuwa hamwezi nani?
Yaani kama
Hapo muktadha ni mkubwa kwenye kujiweza Bili. Mimi nilikuwa nazungumzia masuala ofisini, mambo ya ndani ofisini. Ah, acha mambo yako.
Anakuzingua Musa.
Eti.
Yeah. Nilikuwa sijamuelewa vizuri swali lake, yeah. Kuna vitu vingi, lakini kikubwa unajua kwenye mahusiano ukisema utazame uzuri, utazame yani vitu vya muonekano wa nje ambavyo Jose anaweza kuviona, mimi naweza kuviona. Mara zote watu wa aina hiyo duniani wapo. Yaani Gea wewe ni mzuri, lakini unaweza kukutana na mtu mwingine akawa mzuri zaidi yako, unaweza kukutana, yeah.
How sure you are?
Lakini ukija kwenye swala la vitu ambavyo viko ndani ya mtu, vitu kama upendo, heshima, kujali, uelewa, uvumilivu, kwa sababu sisi tumewahi kuachana. Kwa hiyo kila mtu anajua maumivu ya kumkosa mwenzie katika maisha yake, na yale maumivu sidhani kama yeye yuko tayari kuruhusu yatokee tena, na mimi pia kwa upande wangu siko tayari kuona napitia kama ile, kwa sababu nayo experience ya kuwa mbali naye kwenye maisha yangu, na yeye anayo experience ya kuwa mbali na mimi kwenye maisha yake. Kwa hiyo unajua mnavyokuwa pamoja katika vile vitu mnavyopitia, ndio utauona upendo wa mwenzio, utaiona huruma ya mwenzio, utaona uelewa wa mwenzio. Tumepitia vitu vingi, lakini katika vile vitu tulivyokuwa tunapitia nilikuwa naona uzuri zaidi wa Nandy katika namna ambavyo tunashirikiana kuamua, tunashirikiana kutatua, tunakuwa pamoja katika vitu vingi. Yeah.